Twende sasa visiwani Zanzibar, almaarufu kama visiwa vya marashi ya karafuu. Zanzibar imejijengea sifa katika uzalishaji wa viungo. Kwa miongo kadhaa nchi hiyo ilitegemea usafirishaji wa karafuu, lakini kushuka kwa bei ya zao hilo kimataifa imesababisha pato la nchi kusuasua. 70% ya fedha za kigeni zinazoingia Zanzibar zinatokana na shughuli za utalii, na sasa utalii wa mashamba ya viungo unachangia katika ukuaji wa utalii. Debula Kemoli anatueleza zaidi.
Fukwe safi na bahari iliyozingira kisiwa hichi. Zanzibar ni kivutio cha watalii na pato kubwa la nchi linatokana na sekta ya utalii.
Na wageni hutembelea visiwa vya Zanzibar sio tu kufurahia mandhari yake, lakini vile vile kuonja viungo mbalimbali vilivyosheheni visiwani. Sabuni za viungo, ariki za asili na mazao haya yatokanayo na viungo. Marikiti ukipita, marashi ya hiliki, mdalasini au karafuu yanakusabahi. Zanzibar ina historia ndefu katika uzalishaji wa karafuu tangu karne ya 19 na uchumi wake ulitegemea zao hili pakubwa. Lakini miaka ya 80 bei ya karafuu ilipoanza kushuka, pato kutokana na zao hili likaanza kutetereka. Kuziba pengo hili, serikali imepania kuimarisha sekta ya utalii na utalii wa mashamba ya viungo unashika kasi.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Abeid.
Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu shambani.
Asante. Kwa hiyo shamba lako naona kubwa kweli.
Kubwa na viungo tofauti.
Sasa tunakwenda kuangalia mimea gani leo?
Leo ndio mimea ya viungo kama iliki, mdalasini, kungumanga, manjano, tangawizi na mfalme wa viungo. Sasa nakuonyesha, unasema karafuu. Karafuu tunaita mfalme wa viungo. Na hii ndo karafuu yenyewe. Karafuu yenyewe. Sasa hii Lakini bado ni changa.
Lakini mbichi. Okay.
Haijakomaa. Sasa inakuwa kubwa kidogo ndo tunachuma. Kwa hiyo unachuma pati yote hii, alafu na anika juani. Alafu inakuwa brown, inakuwa nyeusi au brown. Sasa ile brown sio nzuri. Na sio brown ni nzuri, black sio nzuri.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ile black inakuwa overripe, imekuwa matured.
Inaweza kukudhuru au vipi?
No, inakuwa sio kali. Sasa kwa brown ndio inakuwa kali.
Oh. Yaani lazima ule ikiwa kali.
Ikiwa kali ndio nzuri kwa dawa.
Okay.
Ndio.
Lakini
Bwana Abeid anawapokea wageni karibia 20 kwa siku na kila mmoja analipa ada za kutembezwa kwenye shamba lake.
Sasa nitakuonyesha malkia wa viungo. Hii ndo malkia viungo. Sasa hii tunaita kungumanga kwa sababu wakina mama wanatumia hii kwa sherehe za harusi. Na hii nyekundu tunaita hii mesi. Tunaita katika masala, katika fish masala, tanduri masala natia hii.
Lakini ndani kuna koko.
Ndani ndio koko yenyewe, ndio kungumanga yenyewe.
Ndio mambo yote.
Ndio mambo yote haya. Haya ndio mambo ya Zanzibar.
Tija kutokana na biashara ya viungo ndani ya nchi ni dhahiri. Kupitia wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, Zanzibar bado imejizatiti na kujiimarisha kama kisiwa cha viungo.
Debula Kemoli huyo akitazama mambo ya Zanzibar.